Mambo yanazidi kupamba moto kama ambavyo nilikujuza katika story iliyopita baada ya Kajala kuthibitisha kwamba ni rasmi yeye na Harmonize wameachana. So kuna habari nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend katika mitandao, lakini hapa tuko na H Baba ambaye yeye amekuja kutueleza kinaga ubaga chanzo cha kuachana kwao. Kwa mujibu wa H Baba anaeleza kwamba Harmonize alimpiga Kajala. Sasa sitaki kukumalizia uhondo wote, nataka umtazame jinsi ambavyo alikuwa akielezea ilikuwa vipi mpaka Kajala na Harmonize wakaweza kupigana, K akaweza kupigwa na ndio imekuwa chanzo cha kuachana kwao, lakini pia kuna mengine mazito ambayo H Baba ameyaeleza.
Tetesi za nini bana? Mimi si msema kweli, kisha umana siku nyingi tena. Nyinyi hamjui walipigana ngumi, zilipigwa ngumi.
Ni mpya hizo.
We, kumbe hujui zilipigwa ngumi.
Jamaa anabeba vyuma peke yake gym.
Nisikilize, K alipigwa. K alipigwa. Unajua kupigwa? Mama akasema kwa kuwa umenipiga ili penzi aliwezi tena kurudi. Kwa hiyo sasa hivi yuko na mtoto, ana snap Nyadundo, anahangaika gym peke yake huku anatuma message za msamaha. Sasa unampigaje mwanamke? Mwanamke apigwi. Mimi niwaambie tu, amrudie Sara tu. Hana pa kwenda. Sara ndio mwanamke bora, ndio mke wake. Naambiaga kila siku. Unajua mimi ukweli wangu ndio unaniponza sababu naongea ukweli. Nyinyi hamjui kama walipigana, mimi ndio naambia walipigana na wale wamegombana muda mrefu.
Sasa mzee unachimbua za ndani.
Asa wewe yule dada kwenye video ameloa, ameloa yule dada. Wewe wa nini? Wewe unaenda kudili na ule. Kwa hiyo yule na Kajala nani bora?
Kwa hiyo yule ndio chanzo.
Ndio mwamba anaenda kujifichia huko usiku.
Ambaye alikuwa anamwagiwa maji na yule mwingine.
Huyo huyo kumwagia maji anaenda kumwagia na yeye maji usiku. Mwamba bana zikakosa nini jamani? Kei dada yangu, nini umeshindwa? Mbona sielewi? Lakini tabia ya kupiga mwanamke sio nzuri. Kupiga mwanamke sio vizuri. Walimpiga sana lakini sio poa. Maisha hivyo kupiga watu, kupiga wanawake sio mazuri.
Sawa.
Mwanamke apigwi.
Harmonize pamoja na Kajala, yeye anadai kwamba Harmonize alimpiga Kajala, lakini wacha tuone ukweli uko vipi, kwa sababu jambo ndo kwanza bado bichi. Yani wenye kuibuka kuongea wameachana kisa hichi kisa hichi, wataibuka. Yani haitoishia H Baba tu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo unajuaga hawa watu wawili wakikosana habari yao inakuwaga nyingine na watu wanakuwaga wengi kweli kweli wenye kujua habari zao. Kina Juma Lokole wameshasema watakuja na habari kamili, sijui kina Mwijaku, sijui kina nani. Kwa hiyo wewe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya BORAMEDIA utapitwa na vingi. Kubwa zaidi, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza notification ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tuko tunaweka taarifa zetu. Lakini watu wanajiuliza vipi kuhusiana na Nina Kajala 1 and 2, tena zote ni renji, zinarudi kwa kaka au Mama Pau anazichukua kwa sababu ilikuwa ni zawadi yake? Kipindi kile bango liliwekwa pale Kinondoni Manyanya. Sasa hivi tutarajie yule askari wa posta atashushwa, atapandishwa Kajala. Kubwa zaidi ni wewe tu kuweza kukaa na BORAMEDIA ili kuweza kujua habari kamili. Mimi naitwa Fatma, bye bye.